Now, remember that the Matatu Welfare Association is holding its meeting in Nairobi this morning as a ban on public service vehicles from accessing the CBD looms. In the new rules, which will take effect from Wednesday, the county government has made changes to the omnibus termini and the routes within the city routes accessing the CBD from Waiyaki Way, Uhuru Highway, Kipande Road and Limuru Road. They will be stationed at Murang'a Road near Fig Tree Terminus. All routes accessing the CBD from Thika Road, Kiambu Road and Ruiru will be at Murang'a Road Terminus B. Let me bring in my colleague Cecilia Okesho. So Cecilia, we understand that there is a meeting between the stakeholders. Who is going to be part of this meeting and what are we expecting from it?
Thank you, Betty. Indeed, I'm here at Central Business District, specifically at Koja Roundabout, where we have matatus plying Limuru Road, Waiyaki Way and Kipande Road. They are here. Of course, these are matatus who, if the ban that is for May 2017 that was gazetted then will come into effect on Wednesday, then these matatus are supposed to be operating from Fig Tree Roundabout, or rather Fig Tree Bus Terminus. But they're really opposed to the move, especially matatu operators. But to speak on the meeting that is currently taking place in one of the city hotels, what is happening is that we are having different stakeholders, matatu owners, SACCOs. We have around 170 SACCOs that operate from the Central Business District. And when I spoke to Matatu Welfare Association Chairman Simon Dixon Mbugua, he said that early in the morning they reached to Nairobi Governor Mike Sonko to come to join their meeting. They also spoke to the national government to come into their meeting that is aimed at giving a way forward on whether they are going to embrace this move or they are going to oppose it, as they had earlier on alluded and said that they plan to go on strike if the move is going to take effect, because they say they have not been consulted. But then Simon Dixon Mbugua said that the meeting is taking place, but they've not had the county government or national government commenting on whether they will be attending the meeting or not. But then they're going to issue a press statement at around 11 o'clock and give a way forward. But then again, maybe to hear more on what is happening and the reactions from different matatu operators, I'm joined by a few of them here. We have this gentleman who operates at Waiyaki Way, or rather here Koja Roundabout. Sijui umepata hii ilani ambayo inasema kwamba kutoka Jumatano wiki hii mtaondolewa hapa na kwamba nyinyi sasa kituo chenu kitakuwa eneo la Fig Tree, Murang'a Road. Sijui wasemaje wewe?
Mimi jina langu ni Mogokamani ya Patrick na nimekuwa kwa Route 23 for almost 12 years na tumekuwa tukioperate kwa hii stage yetu ya hapa Koja kwa hiyo muda yote, na wakati tulisikia ati Sonko anataka kututoa hapa atupeleke Ngara, tulishangaa sana juu huyo ndio ule kiongozi tulikuwa tumetegemea atatusikiza, tutaongea na yeye. Na sasa kama hiyo ndio ile maneno amekuja nayo, tumeshangaa juu hata wakati yeye Sonko mwenyewe alikuwa ni chairman wa ruti ya Eastlands na county na sasa hiyo ilikuwa ni wakati wa local government, wakasema magari ziende Muthurwa. Sonko kama chairman alienda kotini na akashinda kesi, ikakuwa magari za Eastlands haziwezi enda Muthurwa. Sasa tulikuwa tunataka sisi hatuendi, hatufai kwenda kotini juu Sonko alikuwa ametusimamia sisi on our behalf na alishinda kesi. Kwa hivyo mimi ningesemaje kama crew wa Route 23, Sonko hivyo hivyo hiyo court order alishinda nayo huko, aiangalie vile ilikuwa imeelezea juu hata shida ingine iko hapa haijakuwa ati ni ya Sonko, ni ya Kidero. Juu sasa kama hii Tom Mboya wameuza yote na hawakuweza kufuatilia zile sheria zilimewekwa. Kama for example, ukinunua shimo Tom Mboya unafaa kupewa space ya gari mbili. Lakini sasa unakuta zile sako ziliuziwa hapa hawafuati hiyo, wanaweka magari hata tano hata magari sita. Lakini tukifuatilia hizo sheria walikuwa wametuwekea za mashimo, tutakuwa tumewezesha hata sisi wenyewe kama makuru sasa kudili na hiyo jam, hata kitambo Sonko wakuje. Lakini sasa ikikuwa ati waliuza ni Kanjo City Council ndio uuza, Hizi mashimo wanafaa wana make sure hizo sheria waliweka zinafuatwa. Asante.
Asante sana. Tuko vile vile na mwingine hapa, tuambie jina. We niliona ulikuwa na maoni tofauti sana kuhusiana na kituo hiki cha Ngara ama Fig Tree. Wasemaje? Jina nani?
Mimi jina naitwa Richard Wanjao na naishi Githurai. Swali nilikuwa nataka kuuliza Sonko, tumempigia kura na hali kimali campaign, lakini ile kitu amekosea ni kusema gari ziondoke Nairobi, kwa maana ukiwa na mgonjwa uambie umweke Ngara na anaenda St Mary's Clinic, kutoka hapo mpaka kutoka Ngara mpaka Nyayo Stadium ataenda na nini? Hiyo kitu ndio inaniudhi. Kuna watu Nairobi hawajui Nairobi, wanakuja kuuliza stage ya kuenda Kakamega iko wapi, stage ya tutafanya nini nao?
Kwa hivyo mtafanya nini basi fikapo Jumatano?
Alete mikakati. Sisi hata kugoma hatutaki kugoma. Ni Sonko akae na kamati yake atueleze kama ni barabara za juu ama ni za chini, venye tulitengenezea reli, akuwe na hiyo mkakati. Asante sana.
Je, mliona? Pengine wacha tusikie kutoka huyu dereva. Je, mwenzangu, wewe ni dereva, uliona hiyo notisi ya Jumatano wiki hii na wasemaje?
Niliona, lakini sasa Sonko angefikiria kwanza, aweke kwanza security. Kama unaona sisi tuko hapa Koja, ukuje uweke mtu pale, ushukishe mtu pale Ngara Fig Tree, si ndio? Huyo mtu niambie kutoka pale Globe na vile hakuna security. Kama sahii baada sahii mchana sahii watu wanaibiwa. Hata sahii ukipita hapo na gari inang'olewa side mirror. Sasa niambie na hajaweka security. Sasa utashukishaje mtu huko akuje mguu mpaka hapa town? Afikirie kitu kama hiyo. Kwanza waweke security ndio tujue vile tuta nini.
Asante sana. Thank you. So those are some of these stakeholders who operate in these routes and really giving their views on the same. But Betty, it's good to mention that, remember, as they say, Mike Sonko in 2010, he was the then Makadara Member of Parliament. He vehemently opposed the move by then national government under Amos Kimunya, trying to bring a ban of city matatus, 14 city matatus plying into CBD. He went to court and the same didn't happen. Again, in 2015, we had the national government through the county government, again, trying even to remove roundabouts in the CBD. We've had, like, for example, in Westlands, where nowadays we don't have a roundabout, but in Lusaka, Bunyala, the roundabouts, the thing didn't work.
Right.
So it's a move that really they've been struggling to come to effect it, but it has seemed not to work. So let's see whether today this stakeholders meeting will embrace this move, because if they will do, then perhaps we could see a change in what has been seen to be a historical traffic in the city, in Nairobi City. Betty.
All right.